Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo. Ni siku nyingine tena ya siku ya Jumatatu 13 Februari mwaka wa 2023, siku ambayo dunia inasherehekea siku ya redio kote ulimwenguni, yani Happy World Radio Day mahali popote ulipo. Vile vile pia sijui niseme ni kinaya ama nisemeje, lakini wakati dunia inaposherehekea siku ya redio ulimwenguni, vile vile pia Kenya imejiunga na mataifa mengine kote ulimwenguni kuadhimisha siku ya kinga ya mimba ulimwenguni, yani siku ya kondomu ama siku ya mpira wa kondomu kote duniani. Kwa hivyo pia nasema Happy Condom Day. Ashaku msimatusi, kinga ni bora kuliko tiba. Mbali na kwamba inakinga unwanted pregnancies, pia kondomu inakinga maradhi ama magonjwa ya zinaa. Kwa hivyo ni jambo zuri pia la kusherehekea. Lakini je, unasherehekeaje siku hii ya kondomu ulimwenguni? Unasherehekaje siku hii ya kondomu? Mbali na hiyo pia tunasema kesho ni Valentine's Day, lakini ya kesho yatakuja. Najua umejipanga na umejiandaa vilivyo. Mbali na Rais wa Kenya kusema kwamba kesho itakuwa siku ya maombi ya kuombea mvua hapa nchini, je, wewe mwenyewe umejipanga kusherehekea siku hii ya kesho vipi? Hayo tuyaache kando kidogo. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba leo ni siku ya redio ulimwenguni, nikasema nijaribu kidogo kushare story yangu na wewe mtazamaji wangu mpendwa ya redio, yani safari yangu ya uandishi wa habari kwa jumla, kuanzia pale nilipoanzia, kwa sababu mimi nasema hivi, isingekuwa redio ningekuwa siko nilipo sasa. Isingekuwa redio, Salma binti Athmani asingekuwa binti Athmani kwa leo. Pengine isingekuwa redio, hata wewe mtazamaji wangu usingenitambua. Na ndio maana nimesema leo nijaribu kukuelezea tu kwa kifupi historia yangu, safari yangu ya uandishi wa habari, safari yangu ya journalism, yani safari yangu ya wanahabari. Na Salma ni mtoto tu ambaye amezaliwa katika kaunti moja ya nzuri sana katika kaunti 47 zilizoko taifa ya Kenya, pale katika kaunti ya Kilifi. Napenda sana kaunti yangu. Mbali na kwamba kaunti ya Kilifi ni kaunti ambayo iko na asilimia kubwa ya watoto wa kike ambao wanapata mimba za mapema, lakini Salma binti Athmani siku kwa madaha, si kwa kujiringa ama kwa nini, lakini nashukuru Mungu nikaweza kuepukana na hilo na nikamaliza darasa la 8 pale Ama Primary School. Lakini basi wacha nikurudishe nyuma kidogo. Kabla nimalize darasa la 8 nilikuwa napenda redio sana. Yaani nilikuwa mpenzi wa kusikiliza redio. Ilianza na kwamba siwezi pitwa na taarifa za habari zozote, iwe taarifa ya saa 1, iwe taarifa ya saa 7, iwe taarifa ya saa 3, lazima niende pale. Na unakumbuka maredio kitambo yanakaa tu kwa bedroom ya mzee. Kwa hivyo ilikuwa pale kwa bedroom ya babangu na mzee Athmani pale, naingia pale ni wakati wa redio wa taarifa hiyo nasikiliza. Mimi babangu alikuwa na msemo mmoja anasema, nyamazeni tusikize matangazo ya vifo. Yaani anasema watu wanyamaze wasikize redio. Lakini mamangu ikawa anaichukia sana kauli hiyo. Ikawa anasema, kwa nini unasema watu wanyamaze wasikize? Kwani watu leo wamekufa, unataka kuwasikia kina nani nani? Yaani mamangu alikuwa kidogo ana catch feelings na hiyo msemo wa babangu wa kusikiza matangazo ya vifo. Lakini mimi on my side ilikuwa namsikia anasema tunyamaze tusikilize taarifa ya habari KBC Channel 1. Tulikuwa tunamsikiliza Leonard Mambo Mbotela habari zake, na vile vile pia kulikuwa na station moja ya Kiswahili ya Mombasa nikikua tu pale, ambayo nilikuwa najua inaitwa Radio Rahma, ambao kulikuwa kuna mwandishi wa habari anajulikana kama Athman Ayub Matumbo ambaye alikuwa anatangaza pale. Kwa hivyo mimi nilikuwa napenda sana redio, na baba akisema ya kwamba watu wanyamaze, watu wanaongea tu bado pale nje. Redio imefunguliwa chumbani lakini watu wanasikilizia nje. Mimi naenda kabisa nikae na redio karibu nisikilize. Na vile vile pia jambo la sadfa ni kwamba nikiangalia picha zangu zile ambazo nilikuwa mchanga, nafikiri kama mwaka mmoja miaka miwili, nilikuwa nakaa ama hata miezi hivi, nilikuwa nikipigwa picha, napigwa picha nimekaa mimi hapa na hapa kuna redio. Sasa sijui hiyo relationship ilikuwa vipi. Lakini mbali na hiyo, mimi nilikuwa napenda redio kwa kifupi tu. Kwa hivyo mimi nilikuwa matangazo hayanipiti kabisa. Na vile vile pia kuna ungenitafuta nje saa 1 usingenipata, kwa sababu mimi nilikuwa nasikiza matangazo ya habari. Yaani nataka kujua kumefanyika nini.
Nani amefanya hivi, kumeenda vipi? Yani lazima nitake kujua. Kwa hivyo mimi redio nilikuwa naithamini sana. Na ukigusa redio ama uibadilishe mahali kwenye iko, nijue tu labda waya umefunguka na haitaongea, mimi ulikuwa unanikasirisha. Yani redio kwetu ilikuwa kitu muhimu sana kwangu. Nilikuwa nakithamini. Kama ni na sisi tulikuwa tunatumia ile, hatukuwa tunatumia zile za betri, lakini tulikuwa tunatumia zile za betri ya gari. Kwa hivyo umeunganishwa na betri mpaka chini. Lakini nione tu pengine betri imesongeshwa hivi na waya inakataa kufika na redio haitawaka, mimi nilikuwa nitateta sana. Nani amegusa redio? Nani amefanya hivi? That is Salma na radio for you. So safari yangu ikaenda hivyo. Nilikuwa tu shule ya msingi pale Ama Primary School, African Muslim Agency pale Kilifi County. So nikawa napenda hivyo tu redio. Siku moja nakumbuka mamangu alikuwa ananitafuta sana nje kwa muda mrefu, anataka kunituma dukani, lakini ikawa ni saa 1. Kwa hivyo mimi nilikuwa najua saa hii anataka kunituma na ni saa 1. So nikakimbia mbio nikaingia ndani na nikafungulia redio. Kwa hivyo mimi kufungulia redio nimejifungia ndani ya chumba, lakini nasikiliza habari kunaendaje, kwa sababu ilikuwa na wakati wa habari pale. Mamangu akanitafuta nje, akaitana, "Salma, Salma, Salma." Mimi hata nasikia lakini siitikii. So nikakaa pale mpaka habari zikawa zinaelekea kuisha. So ilikuwa habari zikiisha kuna taarifa ya michezo. So ilipokuwa naelekea yule mwandishi kusema kwamba kwa taarifa za michezo tukutane na mwandishi wetu kadhaa kadhaa, mimi ndio nikaitikia. Mamangu akasema, "Uko wapi?" Nikamwambia niko ndani. "Unafanya nini?" Nikamwambia nasikiliza redio. Akaniambia, "Yaani unasikiliza redio tu huko na mimi nataka kukutuma dukani." Mimi nikatoka mbio nje. Babangu alikuwa amekaa mahali, akamwambia mamangu, akamwambia babangu, "Unamuona huyo msichana wako? Chukua hiyo redio igongelee kwa kichwa chake na misumari ili akizunguka awe anazunguka nayo, kwa sababu ananitatiza sana. Mimi wakati namtafutia jambo la maana yeye anasikiliza redio." Kwa hivyo hiyo kitu ya kwamba mamangu anataka mimi nigonge, yani redio ipigiliwe kwa kichwa na misumari ndio istick kwa kichwa niwe natembea nayo. Yani sasa imekuwa mobile, nazunguka nayo nasikiliza taarifa za habari. Alafu sasa jambo lingine ni kwamba kama taarifa za habari zinatangazwa, lazima kila mmoja anyamaze nyumbani, na asiponyamaza tunakosana. Mbona mwanadharau na sasa ni wakati wa kusikiliza habari? Hebu tusikilizeni habari. Kwa hivyo mamangu akawa ananiambia kila siku, akawa ananiambia, "Tafuta misumari nikuwekelee redio kwa kichwa uzunguke nayo." Sasa kama anataka kunituma na anaangalia saa ni saa 1, anaanza kusema, "Sasa utafanyaje? Utaenda dukani ama utachukua redio ubandike kwa misumari uende nayo?" Kwa hivyo ilikuwa kama msemo wake, ananiambia atachukua redio aibandike kwa kichwa kwa sababu napenda sana redio. Sasa ilikuwa hivyo, lakini hadi nikamaliza darasa la 8 na kuongea pia. Mwingine akaja akaniambia, "Lakini wewe unapenda kuongea sana, unakaa utakuwa wakili mzuri." Hiyo wakili ilianza kutoka kwa mtu ambaye sijamkumbuka vizuri, lakini ilikuwa shule ya msingi. Kwa hivyo aliposema wakili, mimi nilikuwa napenda kuongea. Actually kuna mtu alikuwa ananiuliza, "Mbona unaongea sana wewe?" Yani I don't know kama ni weakness yangu ama ni strength yangu. Sijui ni madhaifu yangu ama ndio utu wangu ambao umenikuza. Napenda sana kuongea. Yani mimi siwezi kunyamaza kikweli kabisa. Nafikiria sijui ni hali halisia ya waandishi ama ni nini, lakini mimi napenda sana kuongea. Though najua wako waandishi wa pole sana wenye hawaongei. Sasa akaniambia, "Unapenda kuongea." Lakini uzuri nilikuwa prefect class 4 na pia nilikuwa assistant head girl class 7 na pia niliwahi kuwa head girl. Kwa hivyo katika kuongoza ule uongozi wa shule ya msingi ukanipatia mimi ujasiri wa kuongea. Sasa nilipomaliza darasa la 8, kwa bahati mbaya kuna mambo ambayo yamefanyika, tutazungumza siku nyingine. Sikuweza kujiunga na shule ya upili ule mwaka mmoja, kwa hivyo nikabaki nyumbani for the a whole one year. Lakini niliporudi mwaka wa pili ulipofika, mimi nikaenda zangu kidato cha kwanza. So nikajiunga na shule nyingine pale kule kule tu kwetu Kilifi bado, wasema kwamba mcheza kwao hutuzwa. Mimi nilisomea kwetu kabisa primary na high school. So kule shuleni nilikuwa nasoma. Lakini nilipofika kidato cha pili nikaanza kujiona kwamba mimi ni mzungumzaji mzuri. Kwa hivyo kama mimi ni mzungumzaji mzuri, lakini bado napenda habari, napenda kuangalia. Sasa kuna naweza enda kwa redio nisikize, kama redio kwa ile imejam betri sijui imepelekwa kwa chaja, kuna mahali hapo kuna kwa anti yangu kwengine anakimbilia huko kuona habari. Kwa hivyo nilikuwa bado napenda habari. Mpaka mimi ungenipata nasoma Kiswahili, ungenipata nasoma Kiingereza, ungenipata nasoma physics, somo lolote lile la shule ya upili. Lakini nimekaa hapa, redio iko hapa. Kwa hivyo mimi nasoma nikiandika short notes zangu huku nasikiliza redio. Yaani redio it was my favorite. Ni kitu ambacho kilikuwa nimekipenda tu bila kujua kwamba, yani nilikuwa nataka kujua kwamba ni nini kinachoendelea. Kwa hivyo sikuwa nataka kupitwa mimi na kitu chochote. Yaani wanaita umbea in quotes, eh. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka kujua leo kumefanyika nini, kesho kumefanyika nini, nani rais amesemaje, kutakuwa na nini, siku kama mashujaa lazima nisikilize kila kitu ambacho kitafanyika. Kwa hivyo hivyo ndivyo nimesoma mpaka nakumbuka pia bado mamangu kuna siku amenipata nasomea mtihani. Lakini mbali ya kwamba nasomea mtihani nimefungulia redio sauti ya chini sitaki wasikie. Sasa wakati huo nikiwa shule ya upili, redio pia kwangu chumbani kuna redio. Kwa hivyo niko na redio kwa meza, kwa mamangu na babangu pia kuna redio. Kwa hivyo sasa naweza jificha kwangu na nikasikiza redio. Kwa hivyo mimi nasikiliza redio, kuna Akaniambia, "Wewe lakini unasoma ama unasikiza redio?" Kaambia nafanya vyote. Akaniambia, "Huwezi fanya vyote kwa wakati mmoja. Lazima usome, uzime redio, usome kisha utasikiza redio." Kaambia, "Mama, hapana. Redio ndio inanipatia morali." Kwa hivyo mimi nilikuwa nasoma na redio. Watu wangenishangaa, hata dadangu mdogo ananiambia, "Wewe lakini unasikiza redio huku unasoma, unasoma vipi?" Naambia mimi nasoma. Lakini uzuri nilikuwa mwanafunzi bora, nilikuwa mwanafunzi mzuri pale shuleni. Lakini mbali na kwamba nasikiliza redio, nikaanzisha club pale shuleni. Kwa sababu pia nashukuru nilikuwa na cheo, nilikuwa prefect pale shuleni nilipofika shule ya upili, pale I mean form 2. So nikawa mimi nina cheo kidogo, kwa hivyo nikaenda nikaongea na principal Madam Faith Waithaka, na kusalute sana madam. Sasa mimi nikaenda nikaongea naye nikamwambia tunaweza kufanya hivi na hivi, akaniambia ni sawa. So mimi nikabidi nikakalisha mwalimu wangu mwenye alikuwa pia ni mwalimu wa tuseme ni sports vile. Haya, nikaenda nikamwambia sasa itabidi sasa tumeanzisha club. So tukaanzisha club inaitwa Journalism Club. Journalism Club mimi ndio chairperson, yani mimi ndio chair lady. So mimi ndio na lead. Lakini journalism tutafanya nini? So wale wanachama wangu, wale group yangu ikawa naambia hii ni redio, kwa hivyo hii redio yetu iko tu hapa shuleni, lakini tunataka tutafute habari za hapa shuleni zote. So shule yenye nilikuwa nasomea kuna shule ya upili hiyo ambayo mimi nasomea, na vile vile pia kuna shule ya msingi pale Fumbini Secondary School. So ikawa kuna hiyo club yetu, mimi ndio reporter, kwa hivyo mimi ndio naripoti, alafu niko na mimi ndio presenter, alafu niko na maripota za wangu. So Monday na Friday tunatangaza habari, tunatafuta tu habari za urongo, like sasa fulani amefanya kitu fulani, tunaandika tu kwa makaratasi, alafu mimi nasimama mbele. Unajua mimi nilikuwa pia head girl, nashukuru nilipokuwa pale shule ya upili. So mimi nasimama mbele tu ya assembly wakati tunataka kusoma habari. Tumepewa nafasi, tulikuwa tumepewa hiyo nafasi na shule. So tunasimama pale nasema, yafuatayo ni matangazo na sasa ni saa 1 kamili. Sasa tunasoma, lakini zile habari tulikuwa tunazipata tu pale pale ndani ya shule. So unasikia ni kama 2 items ama 3. So mimi nasoma nasema haya vidokezo, Raila, Rais Uhuru naye amefanya bla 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 kwa mfano, though wakati huo haikuwa Raila. So nasema tu, alafu unasikia ripota wangu kutoka eneo la mahali fulani ana habari zaidi. Sasa ripota wangu alikuwa kwa zile lines, zile assemblies tunafunga lines, kwa hivyo ripota wangu ungemsikia anazungumza hapo. Haya, sijui nini amefanya nini, akaenda akarudi, nikiripotia. Sasa tulikuwa tunaita sasa hivyo. Sasa tukafanya hivyo mpaka nakumbuka nilipofika kidato cha 4, kuna wakati nilipewa academic prefect. So mimi ni mwanafunzi ambaye nasimamia mambo ya masomo, kwa sababu kidogo nashukuru Mungu nilikuwa na kuna masomo ambayo nilikuwa naelewa vizuri sana. Kwa hivyo mimi nilipopewa cheo hicho ikawa inanipatia mimi muda mgumu sana kwamba how will I balance, mimi niko form 4, mimi wakati huo huo nafaa kufundisha wengine kwa sababu mimi ndio academic prefect, wakati huo huo nafaa mimi niongoze my journalism club. Sasa ikawa tunasumbuana na mwalimu wangu yule bado ni Faith Waithaka, kwa sababu yeye ndo alikuwa mwalimu wangu wa literature, mwalimu wa English. Kwa hivyo alikuwa na lazima mimi nipite, na vile nilikuwa mzuri pia English na Kiswahili, kwa hivyo asingeniacha. Sasa kuna wakati niko form 4, lakini kuna trip, yule mwalimu wangu sasa ambaye ndo anasimamia club ya journalism akaniambia tunaenda Mombasa, si tuko Kilifi, remember. So akaniambia tunaenda Mombasa kwa trip, tunaenda Baraka FM. That was my first station yenye nilivisit in my life. So aliponiambia tunaenda Baraka FM, tukavisit hiyo station tujue as a journalism club, mimi nikamwambia mimi lazima nitaenda, lakini form 4 hawakuwa wanaruhusiwa kuenda mahali that time. So mimi nikaenda nikaongea na principal. Principal akakataa, akaniambia hapana Salma, huwezi enda, unafaa kusomea mtihani, unafaa pia kufundisha wengine huku form 1 na form 2. Unaendaje na wewe ndio academic hapa? Unaendaje na wewe ndio? Nikamwambia madam hapana, this is my dream, wacha tu niende. So tulisumbuana sana na principal mpaka mwisho akaniambia just go, it's okay. Naona umeinsist sana, wewe nenda. So mimi nikaenda, nikajiunga na wale wanachama wenzangu, tukaenda zetu Baraka FM, and that was my first very visit kwa station. So nikaenda nikaona pale kuna vitu mixers, kuna microphones, kuna headphones. Nikasema wow, kumbe kwa redio kuna mambo mengi. Unasikia tu sauti kwa redio, lakini kumbe haya ndio mambo ambayo yanakuwa. So nilisoma mambo mengi kabisa pale kituo cha stesheni cha Baraka ambapo mpaka leo kiko na nakienzi sana. So tukasomeshwa, tukapelekwa huku ndio watu wanafanyia hivi, huku ndio watu habari ikimalizwa hivi inaendelea huku, sijui kaeditiwe. Tukafundishwa mambo mengi kama journalism club. Yaani niliona mambo mazuri sana. So hiyo aji ya mimi na redio ikanifikia, yaani ikazidi kuniingia. Trip yetu ikaisha, tukarudi Kilifi. So nilipofika pale nikasema mimi nitakuwa mwanahabari. But kuna mtu aliniambia kitambo sana ya kwamba mimi naweza kuwa wakili mzuri kwa sababu mimi ni muongezi mzuri na ni muongeaji mzuri, yani najua kuongea, kwa sababu pia nikiwa journalism club nilikuwa kwa debate club. So mimi kwa motion usingeniangusha.
Tulisema boys are better than girls. Mimi nilikuwa nasimama na niongee. Nakumbuka kuna siku tulienda pale Kilifi Township boys pale, tulipofika pale nikaangusha wanaume kabisa, na ilikuwa ni mambo na nafikiri ni district, so shule nyingi sana za Kilifi district zilikuwa pale, na mimi ndio nilisimama nika defend hiyo motion, boys are better than girls, girls are better than boys. So watu wakawa wananiambia, lakini wewe unajua kuongea. Na mimi nilikuwa kweli najua kuongea, nilikuwa na confidence nyingine, nikisimama mbele my friend lazima utanisikiliza. So katika hali ile babangu akawa ananiambia, mwanangu, mimi nafikiria wewe utakuwa wakili. So my dad wanted me to be a lawyer. Sasa na babangu alikuwa askari that time. Asa nikamwambia hapana, mimi sitaki kuwa wakili. Ni either nikuwe askari kama wewe ama nikuwe mwanahabari. Babangu akaniambia hapana, mwanangu wewe ni lawyer. Kwa sababu alikuwa ananiona kuongea kwangu hata nyumbani kama nataka as a firstborn kuna vitu naweza solve na wale wadogo zangu, ananiona na reason vizuri, au mwanangu anaweza kuwa lawyer. Lakini mimi akili yangu iko either niwe kama yeye, so I wanted to be like my dad because I'm daddy's favorite. Mimi ni daddy's girl. So babangu ananipenda sana na mimi vile ananipenda nataka kuwa kama yeye, yani niwe tu kama yeye. So nikakaa, lakini nilipomaliza pale form 4 nikakaa nikasubiri majibu. Majibu yalipotoka, Kiswahili na English. That was what I was looking for. Like Kiswahili na English, yeah, ndio journalism. So nikapita Kiswahili na English vizuri sana. Kaambia mwalimu wangu akaniambia mimi nafikiria ufanye nursing mama. Nikamwambia nursing hapana. Mimi sitafanya nursing. Akaniambia unataka kufanya nini? Nikamwambia give me 2 weeks nitafikiria. Mamangu sasa akaniambia unataka kufanya nini? Nikamwambia mimi nataka kufanya journalism. Akaniambia journalism hapana. Kitu kingine yenye unaweza fanya, nikisoma kulikuwa kuna kitabu kile cha Akoko nafikiri, River and the Source. Kuna the history ya kina Akoko ya kina nani. So mimi nikamwambia mimi nataka kukua air hostess because kulikuwa na air hostess kwa hicho kitabu. Nikamwambia na vile niliona wanavaa vizuri kwa ndege yani nini. Yani mimi nikapenda. Nikamwambia mimi nataka kuwa air hostess. Akaniambia kwa nini unataka kuwa air hostess? Nikamwambia kwa sababu mimi ni mzuri, naweza kufika pale kukaribisha watu kwa airport, kufanyia nini watu kwa ndege. Yani mimi na fit tu na ni mrefu. Yani nikamwambia mamangu tu vitu zenye naona zinaweza nifanya mimi nikuwe air hostess. Mamangu akaniambia fikiria kitu kingine. So my mom again wanted me to do freight forwarding. Akaniambia mom, mimi naona tu ufanye freight forwarding na nitakusomesha. Nikamwambia mama hapana, mimi sitaki freight and forwarding. Mimi nataka. Akaniambia sasa unataka nini? Nikamwambia nataka journalism because I wanted to be a police officer na haikufanikiwa. Niliwahi kuenda recruitment kadhaa na nikaanguka. The last recruitment I did ni ya AP nafikiri. Nilipita lakini kuna kitu kimoja good conduct sikuwa nao, so ikabidi nitolewe nje. Alafu nyingine nilienda ya KWS pia nikaanguka kwa sababu ya hate, sijui alikuwa anataka 5.6 na mimi niko sijui 5.4 something. So nikasema mambo ya askari mimi nime give up, nimekimbia sana, nimepigwa na jua kwa uwanja. Mnajua vile huwa mtu ana struggle kukaa kwa uwanja wakati wa siku ile ya recruitment. So nikasema mimi na askari naachia babangu, mimi I can do something else. Sasa nikakaa nikafikiria nikasema mimi ni mwanahabari bwana, kwa nini nisifanye journalism? So Mungu akaniambia kwa hivyo wewe ni journalist? Eh. Oh, nenda basi ukafanye journalism yako. So nikatafuta shule, kaona nimepata moja pale Mombasa Aviation Training Institute na nikaanza tu. Lakini nikianza shule mimi siwezi kosa kusikiza. Yaani redio asubuhi lazima nisikize breakfast show yoyote yenye tu nitasikia inanibamba. Asubuhi lazima nifungue redio nisikize breakfast show. So my favorite radio station ikakuwa Radio Maisha. That one nilikuwa siwezi kosa kusikiza asubuhi. Radio Maisha lazima nisikize breakfast show. Nisikize mpaka saa 4. Kisha huko kwingine mimi naachana na. Nakaa tena kuna show nyingine mchana pia lazima nisikize. Hata kama ni nusu nusu nitakuwa class nitakuwa, lakini niko na earphones lazima nitasikiza. Jioni pia ile wanaita drive show jioni lazima nisikilize. So Mombasa kukawa kuna station moja inaitwa Pilipili FM. Sasa inaitwa Msenangu. So hiyo wakati inaitwa Pilipili FM, mimi dream yangu ikawa inasema like my dream was nimalize shule niende Pilipili FM. So yani dream yangu ilikuwa kufanya kazi pale kituo cha redio cha Pilipili. Nilikuwa nimeipenda kabisa na roho yangu yote. Kwa hivyo hakuna, yani nilikuwa najua program zao kuanzia asubuhi mpaka jioni. So ikawa pia naifuatilia, so ni Radio Maisha Pilipili, Radio Maisha Pilipili. Ramadhani peke yake ndio utanipata mimi siko kwa hizo station kwa sababu nasikiliza hizi radio zingine, Radio Rahma na Radio Salam was my favorite during Ramadan sessions. So hivyo ndo nimekuwa nikamaliza kusoma. Nilipomaliza kusoma ni my first application ya attachment niliapply Pilipili FM. Lakini kwa bahati mbaya walichelewa sana kwa sababu niliapply nafikiri tangu mwezi wa 7 ama wa 8, lakini sikuwaitwa kwa hiyo attachment. So mimi nikasema sasa namaliza. Mimi nilimaliza shule 2017 college. So nilipomaliza 2017 October pale Mombasa Aviation, ikawa nimeapply pia KBC pale ile branch ya Mombasa. So kwa bahati nzuri KBC wakaniita, nikafanya interview na nikapita na nikaitwa attachment. So nikaanza tu KBC, lakini KBC kwa TV.
So kwa TV, lakini ujue pale bado kuna Pwani FM. So mimi nilikuwa niko kwa TV na bado ungeniona Pwani FM kwa sababu ni radio. So naenda pale na interact na wale waandishi wa habari wale wa Pwani FM. Jamani, mnafanyaje hivi huku kunafanyaje? Yaani nilikuwa tu eager na kusoma. Nilikuwa nataka kusoma kuhusiana na radio because nilikuwa na ile radio love. Kwa hivyo nimefanya pale miezi 3 ikaisha. Ilikuwa Oktoba, attachment ni miezi 3. So Oktoba, November, December 31st 2017 nikamaliza attachment yangu. Kwa bahati nzuri nikapata barua, nimeitwa pale Pilipili FM attachment, nafaa kuripoti 2018 tarehe 2. So mimi nilimaliza 31st of December ya 2017, tarehe 2 nafaa kuripoti pale Pilipili. Nilikuwa nimechoka kwa sababu the whole of pale nilikuwa busy sana. Attachment yangu ilikuwa busy. Nilikuwa nataka kusoma kuedit, nilikuwa nataka kujifunza kuedit na vile vile kuripoti, nilikuwa nataka kujifunza kuenda field. So mimi nilikuwa court reporter, nilienda kotini sana kuripoti stories za kotini. Lakini nilipomaliza attachment nikaenda Kilifi, kwetu bado nyumbani ni Kilifi. So nikaenda Kilifi, but mamangu kwa bahati nzuri sasa yuko Mombasa. So nilienda Kilifi nikakaa hiyo siku moja tu, hiyo ya New Year tarehe 1. Na hiyo tarehe 1 jioni nilikuwa nimerudi Mombasa. Kwa nakaa hapo kwa mamangu kwa Bulo. So nikarudi nikamwambia mamangu mimi naanza attachment kesho. Mamangu akaniambia hujachoka? Nikamwambia mimi naenda attachment kesho. Imagine Pilipili FM, vile Pilipili FM nimeipenda, wacha niende huko kaone kuna nini. So mimi siku ya pili kaenda zangu tarehe 2 pale January of 2018 nikaanza pale Pilipili. So nikafanya the first one month. Unajua ni lazima kuna ile orientation moods, unaambiwa news story inafaa kukuwa na 5 W's 1H, inafaa kukua hivi, inafaa kufanya. So mi nikaa nasikia vizuri, yani I was at my place, my dream place, eh. So nilikuwa nasikia vizuri kufanya kazi pale, nilijitolea kwa moyo wangu wote, kawa nafanya habari. Nikaambiwa wewe vile tumekuona hivi ulikuwa una report court stories vizuri ukiwa KBC, utaenda kotini. So mi nilikuwa pale kotini, editor wangu alikuwa Clever Konde, sasa nafikiria yuko Pwani FM. So Clever Konde alikuwa ananisaidia sana kuedit stories za court. Mi naenda pale, sijui kina nani, watu 7 wamefanya nini, wamefikishwa mahakamani kwa kujaribu kumbaka mwanamke, watu wawili wamefanya nini. Tangu sisikii judge, unajua ukifika kotini judge akiwa anatoa hukumu huwa anaongea polepole. So it took me some time mpaka nikawa nasikia na record na kuja naandika story. So Clever Konde alinisaidia sana, alikuwa my court story editor. So alinisaidia sana, but I was very happy working at Pilipili FM. Nikafanya pale hadi nikamaliza attachment yangu mwezi wa 3 31st. So tulipomaliza tukaambiwa tumeongezewa one month, so tukaendelea. Lakini pia kuna mama mmoja anaitwa Mama Madikodiko, siwezi kumsahau Mama Madikodiko kwa sababu nilimuomba tu, nilipatana naye kwa stairs. Yeye kipindi chake kilikuwa ni cha usiku na Sunday, so hatukuwa tunapatana. Na siku moja tu kwa bahati mbaya ama nzuri tukapatana naye kwa lift, sorry sio stairs, tukapatana naye kwa lift. Kamwangalia nasema huyu ni yule mwenye yuko pale Pilipili afanya kipindi cha usiku. Nikamsalimia, mama, salamu aleikum, akanisalimia alaikum salam mami. Nikamwambia mami, mimi nataka kufanya kipindi na wewe, napenda kipindi chako na nataka kufanya na wewe. So mimi pale nilikuwa nafanya tu stories, naenda field, naenda nafanya story, nakuja na edit ama nasaidiwa kuedit, inaenda hewani saa 1 ama saa 7 mchana. Lakini sikuwa nimefanya kipindi live kabisa kwa redio. So nikamwambia mami, mimi nataka tufanye na wewe. Akaniambia sasa anafanya vipindi viwili, cha usiku na cha mchana. Nakumbuka kitu aliniambia cha kwanza ilikuwa matusi. Akaniambia it's World Radio Day, so let's celebrate the radios. So akaniambia unataka kufanya na mimi kipindi cha mtombano? Nikamwambia no ma'am, si hicho, nataka kufanya na wewe kile cha Sunday. Cha Sunday kilikuwa kinaitwa Mahanjumati, kipindi cha taarab. So akaniambia oh, kama una njoo tu utafanya na wewe, mimi sina neno. Nikasikia vizuri. So nikarudi tena kwa Chris the Bez ambaye sasa hivi yuko pale Milele, pale Milele FM. Nikaenda nikamwambia kaka, mimi naomba tu kufanya kile kipindi kwa sababu yeye ndo alikuwa head of radio those days. So nikamwambia mimi nimeomba mama kwa nataka kufanya kile kipindi, lakini na ameniambia paka nije kwako, yeye hana shida. Akaniambia sasa wewe itabidi ufanye promos, nisikize promo yako kisha nitakuruhusu kufanya kipindi. So nili struggle sana kufanya kipindi. Unaona, kuandika script alafu ikue sawa, uende uvoice, uedit na upelekee head of radio, ilikuwa stress. Lakini kasema lazima nataka hichi kitu, lazima nitafanya. So nilikaa chini nikaandika demos 3, alafu nikaenda nikazi edit zote na nikampelekea. Akasema wow, this is amazing, nimekupatia nafasi na utafanya. So Chris the Base aliponipatia opportunity hivi ya kufanya hicho kipindi, nilikaa kwa hiyo nikamwambia mama unanifunza. So mimi nilikaa pale na mama Madikodiko, akawa ananiambia kama unataka kuenda hewani unafanya hivi, kama unataka kuplay advert unafanya kwa radio. So mimi nilikuwa I was doing the thing that I love the best. So mimi nilikuwa my favorite. Nikakaa pale na mama mpaka siku moja sasa, wacha nikuchekeshe mtazamaji wangu, akaniachia kipindi, akaniambia mimi leo nasikia vibaya naumwa, kwa hivyo mama utafanya kipindi. My first day sasa nataka niende hewani peke yangu, na pale kwa mixer everything ni mimi nijicontrol. So nikasema naanzia wapi sasa? Nilipanic, alafu niko na overconfidence.
Overconfidence ambayo huwa inaniharibia vitu vingi. Lakini nikasema acha tu nijaribu. Natetemeka, akaniondokea kabisa pale studio, akaenda huko kwa ni production room. So nikabakishwa peke yangu pale studio. Nikahanya hanya, nikahanya hanya mpaka nikaweza, nikamanage kufanya kila kitu mpaka nikaingia hewani. Lakini nilipoingia hewani nikaanza kutetemeka. Oh, msikilizaji, kipindi hewani ni Mahanjumati. So nilitetemeka mpaka nafikiria akajua, akanotice huko upande wa pili huyu msichana amepanic. Pia head of radio mwenye alinipatia ruhusa, Chris the Bez, akasema huyo msichana amepanic, hebu acha tumwambie nini inaendelea. So akacommunicate, hebu ongelesha huyo Salma kwa hewani aache kushtuka. Akaja akaniambia ni nini mbaya, hebu tulia, relax, you are a good presenter, mbona una panic mama? Kama mimi sija panic sijui. So round 2 tukarudi na yeye, round 3 nikarudi peke yangu. So hivyo ndo nilijaribu peke yangu. Mpaka kuna siku akaniambia, mama, mimi leo sisikii vizuri, hata siji nyumbani na siji kazini, nakaa wewe utafanya kipindi. So akaniachia show. Lakini mimi kuna kijana mwingine anaitwa Ibrahim Nyundo, pia sasa hivi yuko Pwani FM. Nikamwambia Nyundo, kuja unisaidie huku usije nikapani kama ile siku. Akaniambia wewe unaweza, wacha mambo yako. So Nyundo alinisaidia pia the first one week, then the rest of the weeks I did Mahanjumati peke yangu. Mama aliporudi tukafanya Mahanjumati na mama. It was amazing kufanya kipindi kwa redio. Sasa ile kusikizwa inapeana mwanahabari. Alafu kuna kitu kama SMS, Facebook, uone messages watu wasikilizaji wana respond. Yaani unaongea na mtu ambaye humjui. Iko na hamu nyingine nzuri sana. Kwa hivyo mimi nilipenda redio. Lakini kwa bahati nzuri wakasema ya kwamba sauti ni ya redio lakini sura ni ya TV. Wakasema sauti ni ya redio lakini sura ni ya TV. Kwa hivyo nilifanya attachment yangu pale Pilipili nikamaliza, na mwezi wa 4 nikaondoka, nika hustle hustle 1 2. Nilifanya kwa TVs kadhaa, hadi kuna nyingine inaitwa Bilal Muslim Mission of Kenya, ni NGO pia, lakini kuna TV station pale online. Kaenda pale kujaribu tu maisha katika hali ya kutafuta. Lakini kwa bahati nzuri pia 2020 nafikiri kama sijakosea, nikaweza kupata ile kazi pale runinga ya Tawala ambayo ni Tawala TV pale, na Bishop Daniel Ndatula akaweza kunipatia nafasi ya kufanya kwa TV. Kwa hivyo hiyo ndio safari yangu ya redio. Kitambo nimefika kwa TV, amenisikia kwa redio, mpaka mtu akiniona ananiambia wewe si yule wa Pilipili wa nini? Pilipili wa Mahanjumati? Ni mimi. Sasa mimi nasikia vizuri. Hawanijui lakini sauti wakisikia mahali. Sasa kuna hata msichana mmoja alikuja akawa jirani yangu, lakini siku ya kwanza kumuona alinifuata, nimekaa tu nje. Kaja akaniambia Salamu alaykum, alaikum salam. Kamsalimia vizuri, akaniambia mimi nakupenda, mimi ni shabiki wako, siku zote nakusikiza, kila Jumapili nakusikiza pale kwa redio Pilipili Mahanjumati, mashallah watangaza vizuri, nakupenda kweli kweli, nakufuatilia. Kumbe leo nilikuwa nitakuona. So that is how we started friendship mimi na yeye. Mpaka leo tu kama sisters. Kuna watu wengi sana hawajui kama mimi na yeye hatujuani, lakini ni shabiki wangu from kunisikiliza kwa redio hadi kukua dadangu, hadi sasa ni yani more than a sister, anaitwa Shumi. Na sasa yani mimi sasa hiyo that is the love kwa radio. Sasa mi radio naipenda kwa sababu radio ina inform. Unajua kuna watu ambao vijijini hawana TV. TV ni expensive. Radio unaweza nunua hadi kile kidogo. Unasikiliza station yoyote ile mahali popote ulipo. Siku hizi pia mambo yamekuwa digital. Kwa hivyo kila kitu network inashika mahali. Kwa hivyo radio naipenda kwamba radio inafikisha habari ya kwanza. Yaani habari tu ikifanyika saa hizi, kitu ya kwanza kutangaza ni redio, alafu itafikia watu wengi zaidi. Sisemi yani TV ni mbaya, lakini kwa sababu tunasherehekea Radio Day lazima tupee haki yake redio, na theme ya leo amesema ni radio and peace. Kwa hivyo redio pia inaweza kuunganisha watu. Redio kuna hadi kipindi kiko, nimesema my favorite radio pia ni Radio Maisha, kipindi ambacho kinafanya also na my favorite person Mwende wa Macharia. Mwende is my favorite, yani huwa nampenda tu, she is my mentor and she's my friend, she is more than like I love Mwende. So Mwende anafanya kipindi kinaitwa Connect pale Radio Maisha. Kwa hivyo kile kipindi cha Connect kimeconnect watu wengi. Kuna relationships ambazo ziliconnectiwa kwa redio, watu ambao hawajuani, wanaita blind whatever zile. Unapata tu mwanaume ametoka Thika, mwanamke ametoka Kilifi, lakini wanaunganishwa kwa sababu characteristics zao zimeendana, wameoana from Connect. Kwa hivyo it is from radio to relationship, marriages, hadi watu wanaishi kama familia. Kwa hivyo mimi napenda redio sana. Si ati kwamba sasa nimevuka huko, siko kwa redio tena, sasa niko kwa TV kwa sababu nimefanya kazi Tawala miaka 2. Baada ya hapo nikarudi nikafanya kazi Al Shifa TV, na vile vile pia nikiwa Al Shifa TV nikaweza kufanya kipindi cha magazeti cha Al Shifa Radio. So nimefanya pia radio tena baada ya TV miaka 2, bado nikarudi kwa redio tena online pale Al Shifa, na nikafanya kipindi cha magazeti 4 months vizuri sana. Asubuhi mimi naamka nachapa magazeti, naongea na watu hawanijui, lakini mimi niko na feeling ya kwamba wananisikiza na wana appreciate kazi yangu. That is the sweetness of radio. Yani unaongea na mtu ambaye haumuoni, lakini uko na ile feeling ya kwamba nasikizwa, Na hapo nilipo nitakachoongea lazima kitafikia mtu, kwa sababu tulikuwa tunafunza mapishi na unasikia watu wamepiga simu, "Ah, pishi la leo ni zuri." Sasa that one, hiyo ni kitu napeana mwandishi wa redio, yani kitu kizuri, yani hamu ile aji ya kuendelea kufanya kile kitu ambacho anakifanya. Na mimi nimependa sana. Hata saa hizi bado niko runinga ya Jambo, nafanya kipindi changu cha Tutaradadi, nafanya Jamvi la Jamii, na vile vile pia nafanya Mshauri Mwerevu. Lakini mbali na zote bado nafanya redio ya Jambo ambao ni ile Jambo FM .co.org. Lakini pale kwa redio nasikia tunafanya extended ya Tutaradadi. Kwa hivyo kuanzia saa 5 mpaka saa 7 tunafanya redio. Kwa hivyo redio kuna ile mapenzi, unaona tu ujumbe zimetumwa pale Facebook, oh Jambo FM mko vizuri, Jambo FM nini, hai Salma. Yaani unasikia vizuri kwa sababu redio ndio jambo ambalo limenifikisha kwenye mimi niko. Ndio maana nimesema nikianza, pengine isingekuwa redio nisingefika hapa. Pengine isingekuwa wale watu ambao wamenisaidia nisingefika hapa. Kwa redio nimesaidiwa sana na nasema shukrani kwa wote ambao wamenisaidia. Kama nilivyosema, Clever Konde alikuwa editor wangu wa kotini pale Stories za Koti nikifanya Radio Pilipili. Ibrahim Nyundo was my favorite. Chizi mwingine mwenye nilikuwa naye hivi hadi kuna wengine walikuwa wanafikiria there is something, lakini Ibrahim Nyundo alikuwa mzuri sana kama kakangu, kama mtu wa karibu sana mwenye nikiwa na shida tu, nikikwama kidogo, mbona hii mix haifanyi, ni Nyundo anakuja mbio nafanya naye. Chibero pia alikuwa ananisaidia in one way or the other. Sitamsahau aliyenianzisha kufanya kipindi, Mama Madikodiko. I salute you mama, nakupenda sana na wewe mwenyewe unajua. And this day I celebrate you kwa sababu umenifanya nimekuwa pale nimefika kwa sababu yako. Ile confidence uliyoijenga kwangu, bali na kwamba mimi mwenyewe nilikuwa naongea sijui nini, lakini kuna confidence nyingine mpaka iwekwe sawa ndio ukuwe mwandishi, uitwe kweli mwandishi, yani uwe tofauti wewe na yule msikilizaji. Kwa hivyo Mama Madikodiko aliweza kufanya hivyo. Wale ninaowasikiliza kama nilivyosema, Mwende Macharia anamsikiliza kipindi cha asubuhi cha Radio Maisha tangu kiko na kina Jalas. Mimi nilikuwa nasikiliza hadi kikafika pale kimefika na kina Emmanuel Mwashumbe na Sugar Boy. Mimi napenda sana hicho kipindi cha asubuhi. Na vile vile pia Radio Maisha bado nasikiliza Billy Mia na Mbaruk Mwalimu, my favorite people wale wa jioni, Maisha Jioni. I love hiyo nini sana, hiyo connection yao. Yani I love everything kuhusu radio. So despite ya kwamba niko kwa TV, bado mimi napenda radio kwa sababu hata information zingine zenye huwa nazisema kwa radio actually huwa nazitoa kwa radio. Utanipata nazungumza kitu kwa TV ya kwamba oh kuna kitu gani kimefanyika, huwa si ati nimetunga ama nimeenda field, huwa nimesikia kutoka. Yani my source of information kubwa, the source kubwa yangu ya information huwa natoa kwa redio. Kwa hivyo mimi napenda redio, na kwangu ukifika utasikiliza redio asubuhi, lazima nisikize redio asubuhi. Kwa hivyo utasikia redio asubuhi, na jioni nikitoka kazi lazima utasikia redio jioni. Kwa hivyo mimi napenda redio, and that's why today I celebrate Happy World Radio Day today, kwa sababu kama nilivyosema jamani, isingekuwa hayo singefikia hapo. Mbali na kwamba kuna Mwende Macharia, kuna Mama Madikodiko, kuna wengi jamani walionisaidia kwa TV pia ni wengi wengi wengi, na pia nasema hao wote nawapenda na nawa appreciate sana, akianza na yule Ann Mburu pale KBC, Juni Karisa mbele, nasema thank you so much mama. Na vile vile pia Joshua Chome wa radio Pwani FM, yeye ndio editor pale Pwani FM, na wengi wengine ambao sitaweza kuwataja. Na yote mmoja akaniuliza, wengine wananiambia wewe sijui oh unakaa kama Lulu Hassan, oh unakaa kama Mwana Hamisi Hamadi. Nawapenda wote, mimi waandishi wote wanawapenda na waandishi wote wanawafuatilia. Yani si naona kwamba mimi katika hii tasnia huwa ni kusoma, yani kila siku tunasoma. Kwa hivyo mimi kila siku nasoma kitu kipya kutoka kwa wale wenzangu ambao wamenipita, kama hao wenye wananifananisha na wao. Hata mtu wangu wa karibu sana anashinda akiniambia nafanana na nani, na Lulu Hassan. And that's why nasema hivi, she is my role model. Yani mimi huwa nasema siku zote I will be the next Lulu Hassan. Na nasema Happy World Radio Day, mtazamaji wangu mahali popote ulipo.